Leo tutazungumzia kitu tunaita opportunities au fursa kwa Kiswahili. Kuna tafsiri tutaisoma, itabidi tuiweke vizuri kwa sababu neno linalotumika si sahihi. Fahamu wakati fursa inatokea. Fahamu wakati fursa au opportunity inatokea. Na hapa tunaongelea divine opportunities. Ila ufahamu kwamba pia divine opportunity au fursa ya kimungu pia huleta matokeo katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri 9:11 neno la Mungu linasema hivi: nikarudi chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi au elimu wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Sasa hili neno bahati tutalibadilisha, litakuwa neno linaitwa fursa. Mwambie mwenzako fursa, kwa sababu tukiweka bahati ni kama lucky, yani by chance, ila hii ni fursa huwapata wote. Time and chance. Chance kwenye neno la Kiebrania linatupa neno fursa, nafasi huwapata wote. Biblia inatuambia sehemu nyingi sana kwamba Mungu hana upendeleo. Ukisoma kitabu cha Maombolezo unasema rehema zake ni mpya kila siku. Maanake hakuna siku Mungu ameacha kuwa mpaji kwenye maisha ya watoto wake. Now, kwa context na muktadha wa somo letu ni kwamba siku zote Mungu anataka atubariki, lakini pia kuna sehemu itabidi ujiposition ili ukutane na fursa ambayo Mungu anataka ukutane nayo. Now, fursa mara nyingi nikikuuliza wewe ni nini, kwa swali la somo la leo utaniambia fursa ni nini? Kwa Kiswahili tu fasaha, wala usifikirie theology, fikiria Kiswahili. Fursa ni nini? Nikakwambia umekaa na rafiki yako ambaye ana fursa, maana yake huyo rafiki yako ana nini? Jamani, mbona tunaogopa kusema? Au Kiswahili hakijakaa vizuri? Maana yake rafiki yako ana pesa, ana connection, ana uwezo, si ndio maana yake? Kwa sisi fursa mara nyingi tukisema inakuwa imejificha katika mafanikio. Lakini ukisoma katika neno la Mungu, fursa mara nyingine imejificha katika dhoruba, imejificha katika adha na shida. Ndio maana nasema hivi, fahamu wakati fursa inatokea. Manake fursa inapotokea, kama haulifahamu neno la Mungu, inapokuja kwa taswira na sura ya adha na shida, hautajua hiyo ni fursa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, fursa ni mlango. Mwambie mwenzako fursa ni mlango. Fursa inapokuja haikuonyeshi matokeo, inakuonyesha mlango, inakuonyesha entrance. Ndio mara nyingi kazi ya fursa, especially kwenye Biblia. Lakini katika muktadha wa maisha ya kila siku ambao tumezoea na tunajifunza katika dunia kule tuliko, nasema kwamba fursa ni opportunity, ni network, ni pesa, ni cheo. Hayo ni matokeo baada ya wewe kuona fursa kama mlango na entrance na ukaikamata na kuingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweka wazi kabisa, anasema mbio si wenye mbio washindao katika michezo. Hii inakwenda kinyume kabisa na falsafa ya mwanadamu. Wakati Usain Bolt yuko kwenye chati akikimbia, kila mtu alikuwa anajua Usain Bolt anashinda. Kwa nini? Ndio alikuwa mwenye Niliwaambia baada ya kwanza nikasema hili ni somo gumu sana kulifundisha. Alikuwa ndio mtu mwenye mbio kuliko mwanadamu mwingine awaye yeyote.
Kwa alikuwa akienda Olympic tulikuwa tunategemea Usain Bolt atashinda. Lakini neno la Mungu linatuambia tofauti, linasema sio wenye mbio washindanao. Anasema wala si hodari washindao vita. Anaendelea kusema mpaka sio wenye elimu wapatao upendeleo, lakini fursa huwapata wapi? Wote. Mwanzo 37 mstari wa kwanza, tutakaa kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo. Neno la Mungu linasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao, au ni watoto wa Yakobo lakini kwa mama mwingine. Basi Israeli ambaye ni baba yake akampenda Yusufu katika wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, na ilikuwa ni kweli. Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Katika taswira ya kwetu sisi hii hapa tutasema ni fursa tayari imempata Yusufu kwa sababu Mungu amempa favor kwenye familia yao. Lakini tunapoanza kuiangalia sasa historia na maisha ya Yusufu, inatuonyesha kwamba ametoka kwenye familia ambayo tunaita kwa lugha nyepesi dysfunction family. Baba yake alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Hawa vijana ambao wameenda kumwambia baba yao mambo yao ni watoto wa mke mwingine. Baba yake anampenda sana Yusufu kwa sababu Yusufu ni mtoto wa mke aliyempenda kuliko wanawake wengine. Na sio hivyo tu, anamshonea kanzu, na Biblia inatuambia ukisoma tamaduni za Wayahudi, hii kanzu ilikuwa kwa ajili tu ya mtoto wa kwanza. Kwa hiyo watoto wale wengine ambao ni kaka zake wakaona kwa nini Yusufu anapendelewa kwa treatment ya mtoto wa kwanza. Maisha yake ya Yusufu yanaanza vizuri sana. Yanaanza mtu ambaye anapendwa nyumbani, mtu anayeaminiwa. Yaani kwenu sijui, lakini kwetu dadangu alikuwa akienda kumwambia baba kila kitu, mzee alikuwa anaamini. Fulani amefanya kitu, unachapwa kwa sababu alikuwa anamwamini sana sister. Na alikuwa mwadilifu kweli mpaka leo. Kwa hiyo Yusufu alikuwa hivyo, lakini alikuwa mdogo, hakuwa mkubwa. Katika maisha ya kawaida tayari huyu mtu ameanza maisha mazuri, na tunaweza kusema ni mtu ambaye amepata upendeleo kwa baba yake. Lakini inatuambia Biblia, fursa na opportunity, na ukisoma neno la Mungu viko chini ya Mungu. Mstari wa 12 ukiniwekea Charles wa Mhubiri 9:12, nataka nikazie hapo kidogo ili tulete maana ya somo letu leo. Mstari wa 12, 12, 12. Hiyo hiyo Mhubiri anasema mwanadamu naye hajui wakati wake. Mwanadamu hajui wakati wake. Neno la Mungu limetuandikia kuhusu kukamata fursa, kwa sababu haujui utaishi hapa duniani mpaka lini. Wakati wako ambao unao hapa duniani hauna mahesabu nao wewe. Haujui utakaa mpaka miaka 90, haujui utakaa mpaka miaka 100, haujui utakaa mpaka miaka 70. Kwa hiyo Mungu anakuambia kwa wakati ambao nimekupa, tumia nafasi utakayoipata vizuri. Nafasi ni nini? Nafasi ni mlango wako wewe wa kufanikiwa kuingia katika mlango wa fursa ambao unakupeleka kwenye hatma ambayo Mungu alitaka uishi. Somo gumu linakuja kwamba huo mlango unaweza kuwa unaingia kwenye mlango ambao unaonekana una tabu, lakini huo mlango ndio fursa ya kukupeleka kwenye hatima ambayo Mungu anataka akupeleke. Kwa Kristo, unaona ulivyonyamaza? Ni somo gumu sana. Ni somo lakini limeandikwa kwenye nini? Biblia. Yusufu anakamatwa na ndugu zake. Sitaisoma yote, lakini nataka ni paraphrase and then twende kwenye zile kanuni za kimungu ambao unatakiwa tuishi ili tukutane na fursa za kimungu katika maisha yetu. Kwa sababu ya chuki ndani ya familia ya Yakobo, ndugu zake wanamchukia Yusufu, tunafahamu, kiasi cha kutaka kumuua. Kaka mkubwa anapiga kelele, adhabu ya kumuua inaahirishwa, anauzwa utumwani. Sasa niambie ndugu yangu, kuuzwa utumwani na fursa ni vitu ambavyo haviendani. Yusufu anauzwa utumwani, anakwenda kuishi kwa mtu anaitwa Potifa. Leo sitaongelea ndoto zake na sitaongelea sana maisha ya tunasema maisha ya ushindi ya Yusufu. Leo nitaangalia zile fursa ambazo zilifanya Yusufu afikie hatma ya kuwa mtu wa pili katika taifa la Israeli. Namba moja asubuhi ya leo, fursa mara nyingi hukutana na mtu mwema. Kanuni ya kwanza, ili ukutane na fursa za kimungu inabidi uwe mtu mwema. Yusufu akiwa jela amekwisha kukaa miaka ya kutosha. Tunasoma mstari wa 6, Yusufu akawekwa juu ya ulinzi wa jela, akakutana na wafanyakazi wawili wa Farao ambao walikuwa wameadhibiwa kifungo. Mstari wa 6 anasema, huyu ni Mwanzo mlango wa 40, anasema Yusufu akawajia asubuhi akawaona wamefadhaika. Mstari wa 7, akawauliza hao maofisa wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Tafsiri nyingine inasema, mbona nyuso zenu zina huzuni leo? Nikuulize swali. Hawa watu walikuwa wamefungwa, Biblia inatuambia na wanatheolojia wanatuambia walikuwa na mbinu ya kumpindua Farao. Wafanyakazi wawili, mnyoshaji wa mfalme na mpishi wa mfalme. Yusufu na inaelekea alikuwa na maongezi na hawa watu ya kila siku. Siku hii anawauliza swali la kwanza, mbona uso wako una huzuni? Wale watu wakamwambia, tumeota ndoto. Wako wawili, mbili tofauti, kila mtu na ndoto yake. Kitu kinachotufanya tuhuzunike ni kwamba tumeshindwa kutafsiri ndoto. Ila nikikuuliza wewe sasa hivi, kwa nini Yusufu alimkuta au alipandishwa cheo kwenda kwa Farao, utaniambiaje? Kwa vile tulijifunza Sunday school. Kwa sababu alitafsiri ndoto. Hapana. Kwa sababu alikuwa mtu mwema. Kabla hajatafsiri ndoto alitoa salamu. Mbona uso wako una huzuni? Asingeuliza uso wako una huzuni, maana yake kusingekuwa na kutafsiri nini? Oho, sasa tunaenda taratibu hapo. Kwa hiyo Yusufu yeye ameenda jela kwa kusingiziwa, lakini anawajali watu wahuni ambao walitaka kumpindua Farao kuliko kujihurumia mwenyewe. Anajua kabisa niko hapa kwa sababu ya kusingiziwa, niko hapa kwa sababu ndugu wa damu wananichukia, niko hapa kwa sababu walitaka kuniua na maongezi yao ya ndugu yao yote aliyasikia. Lakini anafika jela anakuwa concerned na maisha ya mtu mwingine. Mbona uso wako umehuzunika leo? Maanake jana waliongea, yule mtu alikuwa anafanyaje? Ana smile. Ili ukutane na opportunity ya kimungu inabidi wewe binafsi kwanza uwe mtu mwema. Mara nyingi tunapotaka nafasi ya kimungu, kila kitu kutana na kila mtu, watu wote wanajua shida zetu, au uongo jamani? Mchungaji, unajua mimi watu hawanijui tu. Mimi vitu ambavyo nimevipitia watu wengi sana hawajavipitia. Na watu ni wagumu kutoa msaada mchungaji siku hizi. Unajua maisha ya watu wengine. Lakini ngoja nikusomea andiko ambalo litakubadilisha mtazamo wako. Kwenye kitabu naamini ni cha Mithali. Kabla sijasoma Mithali, niseme kwanza pointi yetu ya pili. Nasema kwamba fursa daima hukutana na mtu mwenye ujasiri. Fursa daima hukutana na mtu mwenye ujasiri. Mithali 11:25 anasema hivi: nafsi ya mtu mkarimu Itastawishwa. Na huyu mtu mkarimu haijalishi anapitia kitu gani, lakini inasema nafsi yake itastawishwa. Alafu inasema hivi, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Kiingereza ameweka vizuri sana, anasema whoever refreshes others will be refreshed. Maana yake huyu mtu akikata kiu ya watu wengine, na yeye kiu yake itakatwa. Lakini katika currency na muktadha wa maisha yetu tunapewa excuses ya sisi kuwa na excuse ya kutokuwa wema kwa wengine kwa sababu tunapitia magumu. Yaani kisingizio kikubwa ni kwamba mimi siwezi kukusaidia kwa sababu nina shida kuliko. Leo ni somo gumu kidogo, ila nitalisema. Mfano mzuri ambao nimeutoa asubuhi ni kwamba unakutana na mtu pale tunatoka kanisani sasa hivi anakuambia, Salome, samahani. Salome anajua hawezi kufanya hivyo, kwa hiyo msimfikirie vibaya. Samahani Salome, ninaelekea Kigogo, nahitaji nauli ya shilingi 3000. Na yeye mfukoni kwako una shilingi ngapi? 3000. Yusufu alichokifanya alitoa 3000 yake akampa Salome. Na hapo sasa ndio fursa yako inapoanza. Fursa haifanani na pesa, fursa haifanani na cheo, fursa inafanana na utoaji. Watu wameangalia chini. Yaani kuna mtu mmoja nimesema hiyo point amekunja kichwa chini. Ta. Ni somo gumu, lakini lazima tulifundishe. Ili Mungu akupatie wewe inabidi uonyeshe moyo ukiwa hauna wa kutoa kwa muhitaji, hata kama hitaji lake ni dogo kuliko la kwako. Unajua tunashindanishaga mahitaji. Yule hahitaji kama mimi. Hatujaitwa kufanya hivyo. Tunataka fursa, tunataka opportunities, si ndio? Na naongelea divine opportunities. Si hakuna mtu ambaye ataweza kukuunganisha na destiny yako kama Mungu. Hakuna. Yusufu alikuwa set nyumbani kwao. Baba ana pesa, baba yake ana jeshi, babu yake alikuwa na pesa, babu yake alikuwa Ibrahim, si ndio? Kwa maana yake Yusufu ametoka kwenye familia tunasema ya kishua. Kwa katika maisha ya kawaida alikuwa na network ya kila alichokihitaji katika maisha yake. Lakini Mungu alitaka kudeal kwanza na roho yake. Akaona huyu bwana mdogo huyu mbona anatesa tesa wenzake na hizi ndoto na gift ya kiroho ambayo nimempatia. Anapomuingiza shule, lakini pia alikuwa anataka kutufundisha sisi tunapataje opportunity za kimungu kwenye maisha yetu kupitia njia na kanuni za kimungu na sio kanuni za kidunia. Nimesema pointi ya pili kwamba inabidi au niseme fursa hukutana na mtu mwenye ujasiri. Tunafahamu event inayotokea katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 25 ukisoma mpaka 29, nitasoma michache. Yesu anatokea wanafunzi usiku, anatembea gizani kwenye bahari, wanaona, wanaita, Yesu anajitambulisha. Biblia inatuambia wanafunzi wakaogopa. Mstari wa 27 unatuambia 14:27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mstari wa 28 Petro anamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Nimekwambia fursa ni nini? Mlango, si ndio? Wanafunzi 11 Yesu anaongea, wanaogopa pamoja na Petro, lakini baada ya Yesu kujitambulisha, mtu anaona mlango wa fursa alikuwa anaitwa Petro. Na mara nyingine mlango wa fursa unapojifunua, hautajua matumizi ya ile fursa mpaka umechukua hatua ya imani. Petro anamwambia Yesu, niamuru nije kwako. Petro tunafahamu anashuka, anatembea, anazama, Yesu anamnyanyua, lakini ile ndo siku Petro moyoni mwake aliingiwa na revelation ya kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Masihi. Alipoulizwa na wanafunzi wenzake, watu wanasema mimi ni nani? Wakajimumunya mumunya wenzake. Petro akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu, Masihi. Yesu akamwambia, mwili na nyama havikukufunulia wewe. Akaja mambo mwingine anaitwa Thomas.
Yesu anawaambia kuhusu ninapoenda ni makao mengi na mji una vyumba vingi. Hii ni Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tunafahamu msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu niaminini na mimi. Anafika mstari wa 4, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamstopisha Yesu akasema, Bwana, sisi. Hakusema mimi, alisema sisi. Kwa mara nyingine akaona Yesu, kwa niaba ya wenzangu ambao wana pretend kujua andiko kuliko wewe, mimi na hawa wote hatujui unakoelekea. Maana yake Yohana alituhakikisha mpaka mimi na wewe. Mimi na hawa jamaa wote hatujui unafanyaje. Yesu akapiga kitu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia. Lile andiko lisingeandikwa kama Tomaso asingeuliza. Aliona mlango na opportunity ya kumfahamu Kristo zaidi, akasema hapa hapa. Lakini wengine 11 walikuwa kimya, wakiona kabisa kwamba Yesu atatufafanulia baadaye. Petro akasema hapana, mimi hapa nataka kuelewa kitu gani anamaanisha, anaelekea wapi. Na anasema sisi tunajua njia, sisi hatuijui njia. Mlango wa opportunity unapokuja kwenye maisha yako utaufahamu, na ukifunguka ule mlango utakuwa tayari kuukimbilia na kuingia kwa hitaji lolote ambalo wewe unalo. Fursa daima hukutana na mtu mwenye ujasiri. Pointi yetu ya 5, fursa daima hukutana na mtu mnyenyekevu mwenye uadilifu. Mtu mnyenyekevu mwenye uadilifu. Baada ya Yusufu kutambulishwa kwa Farao, mstari wa 15 mlango wa 41, Farao ameambiwa kuhusu utafsiri wa ndoto wa Yusufu. Mstari wa 15 anasema, Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunitafsiria, nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto, anamwambia Yusufu, waweza kuitafsiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani, si mimi. Lakini alipewa opportunity. Nakumbuka Yusufu alivyokuwa akiwa na ndugu zake. Alikuwa ni mtu mwenye kuelezea mafanikio yake, talent zake, gift zake. Ukisoma Mwanzo, aliota ndoto ya kwanza na alisema yale mabua yatamsujudia. Akaenda kuambia ndugu zake ambao tayari wanamchukia. Ndoto ya pili inasema nyota, jua na mwezi vitanisujudia. Bado anakwenda kuambia ndugu zake ambao tayari wanamchukia. Sijui wangapi nyinyi nyumbani kwenu mmezaliwa wawili au watatu, mkiwa wadogo, kuna keki moja tu iko ndogo hapo nyumbani, unapewa wewe peke yako, labda wewe ndo mdogo. Unachukua ile keki unakula, afu unaenda kwa ndugu zako unawaambia na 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 na. Wangapi mmefanya hivyo? Sasa huyo ndo alikuwa Yusufu. Akipata ndoto tunaenda kwa ndugu zake, na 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 mtaniabudu. Kwa baba yake, baba yake akamkemea. Ya pili, maana alishtuka, jua, nyota, mwezi, si ndio? Lakini angalia hapa, Farao anamfagilia, anamwambia nimesikia mwanangu wewe mwamba kwenye ndoto. Akasema nishabadilishwa. Kuna mlango unaitwa fursa nimeupita. Na nimejua Mungu anataka niwe mtu gani. Si mimi, imagine that. Si mimi. Ila sisi sasa. Ile idea ilikuwa ya kwangu. Nilimpatiaga, ile ni idea yangu kabisa. Mimi nashangaa kampuni yake imekuwa kwa sababu ya idea. Sasa wewe mbona una kampuni kwa sababu wewe umetoa idea, kampuni imekuwa kubwa. Si ndio? Wewe kampuni yako ambayo idea ni ya kwako iko wapi? Hapana, sio kweli. Unyenyekevu. Unyenyekevu tunakosa, na ndio maana sasa kila tukisikia kitu kuhusu fursa tunafikiri hii ni opportunity kwanza. Fursa itaonyesha matokeo. Wakati fursa ya kuonyesha matokeo, fursa inakuonyesha entrance. Kwa upande wa mwili ndio sura ya matokeo itaonekana kwanza kwa fursa.
Lakini Biblia inatuambia mali ipatikanayo kwa njia isiyo haki itapotea. Na nikwambie kitu ambacho Mungu atakupatia hudumu. Yaani ukitaka uingie kwenye mlango wa fursa ya kimungu, sawa, ni njia ndefu kuliko ya dunia, lakini ile njia itadumu. Itadumu. Ukiwauliza watu waliooa, sawa, kwa maana hii wale wake au waume ambao wako nao wanaamini kabisa waliokuwa kwa Mungu, watakwambia tofauti ya ndoa zao zilivyo. Lakini mtu ambaye alichukua tu shortcut akaangalia fursa, anamwangalia yule mwamba, anaona fursa hapo. Huyu mwamba ana nini? Huyu nasikia analipwa milioni 6 kazini, si ndio? Fursa, si ndio? Ana gari zuri, fursa, si ndio? Ana kiwanja, fursa, si ndio? Anajenga ushuani, fursa, si ndio? Hapo hapo unaingia kwenye ambayo imekuonyesha matokeo na sio mlango. Na unapoingia ndani sasa ndo kuna kulia na kusaga meno. Kutoka uwezi kwa sababu ndo wamekuweka mjini. Huwezi kutoka. Kwa sababu ulitaka fursa ambayo inakuonyesha matokeo na sio mlango. Kwa sababu yenye mlango haikupi mwisho ni wapi. Tunatembea kwa kuona, anasema kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5. Tunatembea kwa imani na si kwa kuona. Na nikwambie kitu kingine wakati nakufundisha. Mungu hana mpango wa kumtegea mwanadamu. Kwa sababu tu Mungu amesema tunatembea kwa imani, then haimaanishi Mungu anatutrick ili tufeli. Ni kwamba ile njia ina mafundisho ya kubomoa weakness zetu. Yusufu alikuwa akibomolewa weakness zake. Mimi nisingeweza kukaa na Neema miaka 19 kabla sijabomolewa weakness zangu. Nisingeweza, najijua. Ukimuuliza Neema atakwambia, anaangalia sasa hivi. Lazima kuna vitu vivunjwe katika maisha yako, vibomolewe, ili ile hatma atakayokupa Mungu uweze kuibeba. Kwani watu wangapi unawafahamu wamepata pesa na hawajaweza kuzibeba katika maisha yao? Lakini unakuta mtu mwingine huyo huyo ana milioni 200 na wewe ana milioni 200, lakini wana maisha ya tofauti. Mmoja ana majuto, mmoja anaishi maisha mazuri tu. Kwa sababu hakubomolewa karakta yake. Alitaka fursa ambayo tayari inakuonyesha matokeo, badala ya kuchukua fursa ambayo ni mlango wa kukupitisha hata katika hali ngumu, lakini ikubomoe na kukuweka vile Mungu anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. I hope unajifunza kitu siku hii ya leo. Namba 4 inasema fursa ya kiungu haimpati, haitakutana na mtu mwenye kiburi, mvivu na tapeli. Hii nimekosa vizuri, fraudulent person ni tapeli, si ndio? Yes. Anatuambia Mithali 13:11, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumae kidogo kidogo. Come on somebody. Napenda neno la Mungu. Achumae kidogo. Hii inatuonyesha kwamba utajiri wa haraka si mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi hautoki kwa Mungu, atazidishiwa. Kwa wale watu ambao wanafanya biashara, kwa wale watu ambao wana makampuni yao, kwa wale watu ambao wana zile tunasema professionals kama za kiinjinia, za kidaktari, zile ambazo zina require your integrity. Nimejifunza kitu kikubwa sana wakati nasoma na kujiandaa ujumbe huu. Mtu mmoja alinipigia simu mwaka jana, nimetoa mfano, sio mfano, ni event ya kweli. Akaniambia kuna fundi nilikuwa namtafuta, akaniambia mchungaji, kuna kijana nimempata. Nikamwambia ha, sikiliza alichoniambia cha kwanza. Akaniambia nimempata kijana mmoja mzuri sana ameokoka. Mimi namtaka fundi, nilikuwa sitafuti mchungaji. Akaniambia kijana amefanyaje? Nikamuuliza ahadi zake ni za kweli? Akaniambia mchungaji ameokoka kabisa. Nikamwambia akisema kesho anamaliza, anamaliza. Akaniambia mchungaji ameokoka kabisa. Sasa nikamwambia hivi, mimi natafuta fundi kwa sababu hii nitakwambia. Experience ambayo nilikuwa nayo iko hivi. Mtu mmoja nilikuwa nafanya naye kazi. Kisingizio cha kwanza akaja kazi ambayo tumepatana na siku mbili, akaniambia mchungaji, unajua jana nilikuwa na mkesha ndio maana leo nimesikuja. Sasa mimi sikupatana na wewe kwamba utaenda kwenye mkesha.
Wewe unaenda kazini, si ndio? Anajua mtanipiga mawe lokole. Wewe umepatana kufanya kazi ya siku hizi, maana yake utafanya kazi ya siku katika muda ambao tumefanyeje? Ehe. Kwa hiyo anakuja akaniambia tulikuwa kwa kesha. Sasa nikaona hii ni trending. Siku nyingine akaja akasema mchungaji, ile semina iliyokuwa kwa mabango makubwa. Sasa ananiambia mimi, na mimi nimeokoka. Yale mabango tuliweka pale ndio maana siku. Sasa ndugu, tulipopata mkataba tuliandikiana semina na mabango na mikesha. Uko pamoja hapo eh? Kikanifundisha kitu kimoja. Watu ambao nimefanya nao kazi, nao hii itakusaidia. Wanaojua fursa za opportunities. Atafanya kwa uaminifu kazi ambayo atampa 20,000 kwa siku. Lakini anajua by the word of mouth, nikimaliza hapa hii kazi itanitoa. Nakumbuka jamaa mmoja nikamwambia sikiliza, hii kazi itakutoa na mimi nikiulizwa nitasema wewe ndo umefanya. Akasema sawa mchungaji, sawa kabisa. Sasa hivi nikiulizwa ile kazi simtaji jina. Na nikasema mtu mmoja nikamwambia huyu atakuharibia kazi yako. Kwa sababu biashara inakwenda by the word of what? Lazima uwe mwadilifu. Sasa unaona hapa watu walivyokaa tense hivi. Umeona watu walivyokaa tense? Wewe jaribu uone utakapopigwa. Yusufu alikuwa mwadilifu. Karakta yake ilibadilishwa kutoka kuwatambia ndugu zake mpaka anakwenda jela. Yusufu akawa nani? Mwadilifu. Yule mmoja wa wanyosha mfalme akamwambia, usinisahau ukifika kwa Farao, unisemee mema kwa sababu nimekutendea wema. Anafika kwa Farao yule jamaa anamsahau Yusufu, bila sema akamsahau. Lakini Mungu alivyo mwema, siku Farao anaota ndoto, anaita wataalamu wote. Yule jamaa akamwambia Farao, nisamee, nimekumbuka kosa langu. Exactly maneno yake. Kuna kijana mmoja Mwebrania, come on somebody. Ninakuombea neema ya Mungu ili mtu akutaje kwa kukukumbuka kwa mazuri na kazi yako ikusemee mema kule ulipo. Kuna kijana mmoja Mwebrania. Mimi nataka mtu anisemee hivyo. Atafuti wachungaji wote wakose. Sema kuna mchungaji mmoja wa Hope City avagi suti, anavaa mashati tu. Mimi nataka ikutokee wewe. Kwa nini isikutokee wewe? Kwa nini usiwe mwaminifu kwenye kile kitu ambacho Mungu amekupatia na ukaangalia kama mlango wa kupita? Unajua watu wangapi kwa neno la mdomo sasa hivi ni mamilionea? Kwa neno tu la mdomo. Na ile integrity yao wanaiweka vile vile, kwa sababu anajua hii integrity imeniweka hapa na hii ndio itaniweka mjini. Ila sisi wa kiroho sana. Yaani ukijisikia kazini tu kuondoka, mchungaji, unajua saa nyingine bwana hao wa dunia watuelewi. Ngoja nikuonyeshe kitu wakati namaliza. Yusufu, naomba nikumbuke kila ambacho Mungu alitaka nikiseme. Yusufu, nimekwambia tuzungumzie ndoto, nazungumza kuhusu nini? Fursa. Mstari wa 5, samani, pointi yetu ya 5 kabla sijamaliza inasema fursa nyingi hujitokeza wakati wa shida, katikati ya dhoruba. Ukisoma kitabu cha Wafalme mlango wa 6, Wafalme wa pili mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka wa 17, tunaona wakati Elisha anatafutwa na mfalme wa Syria. Mfalme wa Syria akikaa vikao na wanajeshi wake, siri zinavuja, akafikiri kwamba kuna mtu ana leak information kwa Elisha. Kwa hiyo anatuma wanajeshi kwenda kumkamata Elisha, na ni jeshi kubwa amelituma. Tunaanzia mstari wa 15, inasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wenu, samani, ole wetu, bwana wangu tufanyeje? Mstari wa 16, huyu ni Elisha anamjibu Gehazi. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Umeona kitu hapo? Majeshi yalikuwa yamemzunguka nani? Hajamzunguka Gehazi. Ndio maana alikuwa afanyeje? Kwa hiyo ilibidi Mungu amfungue macho aone company ambayo iko na Elisha ambayo itamsaidia yeye. Unaona Mungu alivyo? Kuna ulinzi ambao Mungu amekupatia wewe, unaweza kuwafaidisha watu wengine. Lakini sio hivyo tu. Kuona fursa pia kunahitaji maombi. Gehazi, Elisha asingeomba kuhusiana na Gehazi kuona, Gehazi asingeona fursa. Na walinzi ambao Mungu ameweka kumzunguka Elisha. Kuna wakati itabidi umwambie Mungu, ninahitaji kuona opportunity ya kutoka hapa nilipo, au kama kuna ulinzi gani unazunguka katika maisha yangu, inabidi umtafute Mungu akuonyeshe, kwa sababu milango iliyo wazi ni mingi kuliko iliyofungwa. Hiyo nakuhakikishia, milango iliyo wazi ni mingi kuliko milango iliyofungwa. Sema tunapenda tu kukariri, mchungaji, unajua naomba milango ifunguke. Wewe umekaririshwa hiyo sentence. Lakini kuna milango imefunguka kwa sura za tofauti tofauti, lakini wewe hauioni. Na milango mingine nakudai wewe kuwa mkarimu. Milango mingine nakudai wewe kutembelea watu. Milango mingine nakudai wewe kuwa mtu wa maombi. Milango mingine nakudai wewe kubadilisha character na tabia yako. Milango iliyo wazi ni mingi. Pointi yetu ya mwisho nasema, nadharia ya mlango uliofungwa acha ibaki nadharia. Iache tu ibaki nadharia, isiwe kweli. Usiiweke kabisa katika ukweli. Na ndio maana Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanyeje? Nimekwambia opportunity ni nini? Kwa unapobisha na kumwambia Mungu ninataka opportunity specific katika kitu gani katika maisha yako, Mungu akuonyeshe. Mungu hufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 43:19 anatuambia, tazama ninatenda jambo jipya. Unaona Mungu anachokifanya? Anasema rehema zangu ni mpya kila siku. Neno la Mungu linatuambia Mungu hana upendeleo. Alafu kwenye Isaya anasema tazama ninatenda, sio nitatenda, ninatenda jambo jipya. Alafu anasema hata sasa, je, mtaliona? Come on somebody. Kwa Mungu anaweza akawa anafanya kitu katika maisha yako, lakini wewe hauoni anachokifanya, umekuwa kama Gehazi. Kwa hiyo kuna haja ya kumwambia Mungu, ninataka nione kile kitu ambacho unakifanya sasa hivi katika maisha yangu. Kuna opportunity gani ambayo Mungu imenipita ambayo siioni katika maisha yangu? Fungua macho yangu ili niweze kuona mlango wa fursa katika maisha yangu. Yusufu anapewa cheo, tunafahamu. Mimi naongelea fursa zaidi leo, hiyo yote tunaifahamu. Farao anampa kuwa, anamwambia utakuwa mkuu wa nyumba yangu, na anamkabidhi nchi nzima kasoro ufalme. Ukisoma naamini ni mstari wa 52, anasema hivi, 50 na 52 kwenye mlango wa 41, anasema kabla ya kuja miaka ya njaa, Asenathi, huyu ni mke wa Yusufu ambaye alipewa na Farao, binti wa Potifera, kuhani wa Oni. Naomba unotice hicho kitu. Alipopandishwa cheo akapewa mwanamke anayeabudu miungu. Naomba unisikilize. Lakini anasema alimzalia Yusufu wana wawili. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase. Maana yake alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Mstari wa 52 anasema, na wa pili akamwita jina lake Ephraim, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Mara ngapi huwa tunasema sipandishwi cheo kwa sababu bosi hajaokoka? Mara ngapi tunasema? Yusufu alikuwa bado akimwabudu Mungu wa kweli. Mke wake alikuwa akiabudu Miungu. Farao alikuwa akiabudu miungu na alikuwa akiishi kwenye nchi ambayo wanaabudu. Tuko pamoja hapo? Lakini Yusufu akabaki katika kumwabudu Mungu wake wa kweli. Kwa nini tunafahamu hivyo? Majina ya watoto wake. Manase jina la Kiyahudi, Ephraim jina la Kiyahudi, na linaonyesha jinsi Mungu alivyompigania. Yusufu hakujali kama bosi wake ni mpagani au sio mpagani. Akasema mwanangu, mimi hapa natoboa hapa katika wapagani, na wanangu wataitwa majina ya Kiebrania. Yaani maanake ule utaratibu wangu wa kuabudu haubadiliki hata kama niko kwenye nchi anaoabudu miungu. Lakini sisi tunakubaliki kirahisi. Mchungaji, hujui tunavyopambana, wale watu ni wachawi na kabila lao, ule bosi wangu huwezi amini. Sasa mwanangu, kwani usitoboe tu pale ulipo? Wewe ita majina ya kimungu pale, kama ni viti, kama ni meza, ombea, kemea katika jina la Yesu, ingia kibabe. Mimi nimeshakwambia, wewe ukiwa mtu ambaye unaamini nguvu za Mungu katika maisha yako, mabosi wako watakuwa wanaachaga tu kazi. Hiyo nakwambia tu sasa hivi. Ni kwamba hauamini. Unajua sisi wa Tanzania we are very polite. We are very polite. Nishakwambia mfano rafiki yangu Mnigeria akaniambia where you from? Nikamwambia I'm from Ghana. Akasema you are lying, you are not from Ghana. You are either from Tanzania or Kenya or Uganda. Nikamwambia why? Akaniambia you guys are very polite. You are very polite. Yani you so mellow. Sasa tuko hivyo mpaka kiroho. Wewe bosi anakuonea na unasema kwa mdomo wako mimi sijui ni mchawi, alafu unafika tu unaanza kulia. Ah, mchungaji hujui tu niombee. Mimi sitakuombea mwanangu, pambana na hali. Kwa nini? Na anasema hivyo sio kwa ubaya, kwa sababu Mungu amekupa nguvu na uwezo. Anasema hatupigani kama dunia inavyopigana, kwa sababu silaha zetu si za kimwili, zina nguvu za kuangusha ngome. Come on somebody. Hey. Kama silaha yako inaweza kuangusha mapepo, kwa nini usiitumie? Kama silaha yako inaweza kumpiga mchawi, kwa nini usiitumie? Kama silaha yako inaweza kukuweka hapo kazini ulipo mpaka Mungu akutoe, kwa nini usiitumie? Mimi kuna mtu nilimwambia, nikamwambia mwanangu, mimi nakuombea, lakini mimi nakuombea wewe hautaama. Kwa neno la Mungu wewe hautafanyeje? Wataama wanaotaka kukuhamisha wewe. Jana nimepewa shuhuda. Nitai paraphrase vizuri ili mwenyewe asinimind. Huyu mtu alisingiziwa kazini, akatolewa kwa muda wa kutosha zaidi ya mwaka. Walimsingizia kabisa. Toka hapo akampiga mkoa huko mbali kabisa. Sasa yule jamaa alikuwa kama Yusufu. Kila sehemu alompeleka mwamba alikuwa anapiga kazi. Yaani kimya. Familia yake kwa hapo, anaenda kula anapiga kazi. Kijijini kabisa. Piga, kila watu wakienda wanaambia bwana bosi mwanangu vitu vilikuwa vimekufa, huyu jamaa ndo kavifufua. Wanampandisha wanampeleka mkoa mzuri. Akifika hapo wanaambia bwana hapa jamaa alikuwa wazembe, vitu vimebadilika, wakampe. Sasa hivi yuko makao makuu. Tena sio makao makuu tu. Yuko in charge ya kitu ambacho hawezi kukisema kwa sababu ukisema si wachungaji unaingia matatani. Lakini yuko in charge ya kitu kikubwa kwa sababu kila alikwenda mwamba alipiga kazi. Yaani anakwenda pale anakulia, yaani nimepelekwa kijijini huku hata barabara ya vumbi hamna. Tunapita kwenye mti na mti. Hakuwa mtu wa kulalamika. Yaani mwamba alikuwa akienda anapiga kazi, anatisha. Yaani kazi yake ilikuwa ni bulldozer. Na familia kaja akamwambia mwanangu wewe tulia mke wangu. Mwamba akaenda akapiga kazi. Sehemu ya kwanza akatolewa, akapelekwa ya pili. Alafu sasa taarifa zilikuwa zinaenda makao makuu, sio yeye anapeleka. Yeye alikuwa apeleki taarifa. Wafanyakazi wakija mabosi, wasema huyu jamaa mmemtoa wapi jamani? Kila kitu hapa kinafanya kazi sasa hivi. Sasa hivi ni mtu mkubwa, huwezi amini. Na yuko vile vile. Hata gari aloendesha huwezi amini na kazi anayofanya. Lakini sisi tunatukuza wachawi na shetani kila siku. Mchungaji ameniroga, ninafanya kazi huko hata kijiji hakina jina. Hiyo ni fursa ndugu yangu. Ukipigwa kijijini kule unavua samaki wasio na chumvi, hiyo ni nini? Umeona mlivyogoma eh? Kwa hiyo mnafikiri fursa ni kwenda Dubai peke yake? Ibada ya shukrani mchungaji, ninashukuru ofisi yetu itahamia Dubai. Unafikiri ni rahisi hivyo? Unafikiri ni rahisi hivyo? Tusingeandikiwa hivi vitu vyote kwenye neno la Mungu, si ndio jamani? Yaani unajua uzuri wa kupita njia ya Mungu ni kwamba ile njia inakubadilisha kwa uzuri. Nikwambie tu ukweli, inakubadilisha kwa uzuri. Kuna siku tukiingia kwenye kanisa jipya nitakupa ushuhuda. Nimesubirishwa nisiuseme. Nyie muamini. Mimi nitaingia na nimeshawaambia nitaingia peke yangu kama muamini. Nitaingia mwenyewe kama mfanyeje?
Na nitaingia mwenye kwenye kanisa jipya na ushuhuda nitatoa. Sasa inabidi uje au usije, mimi sijui. Fursa imejificha katika adha, katika shida, imejificha katika umaskini. Sio wa kwako sasa, nielewe. Unaweza kukuta kuna mtu ulitakiwa wewe umsaidie tu hata 40,000. Na leo usimuongelee mchungaji, usije kufikiri mchungaji anataka sadaka, sio leo. Lakini kwa wewe kutoa pesa ambayo tayari ulikuwa huna, yaani 40,000 ndio ilikuwa maisha yako. Ndugu yangu, nakwambia leo hii utashangaa milango anayofungua Mungu, hakuna mwanadamu angeweza kuifungua katika maisha yako. Usikubali shetani akudanganye kwamba ni wewe pekee umeonewa sana na shetani. Ni kweli kabisa kile tunachokipitia sisi kama wanadamu, niwe mkweli. Nimeshasema tena, mimi sio yule mchungaji anasema I don't care what you are going through. Najali. Najali. Lakini point yangu ni kwamba pamoja na yale magumu ambayo tunayapitia, usikubali shetani akuzuie kuwa mtoaji, kuwa mwadilifu, kuwa mnyenyekevu, kuwa jasiri. Pamoja na hivyo tunavyopitia, hebu chukua notes chache za siku ya leo. Sema, nimeambiwa fursa hukutana na jasiri, fursa hukutana na mnyenyekevu na mwadilifu na mtoaji. Alafu uone Mungu anavyobadilisha maisha yako. Hebu simama pale ulipo mchana huu wa leo. Andiko la mwisho kabisa nilisome kutoka katika kitabu cha Isaya. Nalipenda sana ile andiko. Isaya 30 mstari wa 21 linasema hivi: mkigeuka kuume na kushoto, masikio yenu yatasikia sauti nyuma yenu ikisema, hii ndiyo njia, ifuateni. Mungu hatakuacha. Siku zote Mungu atakwambia, kama uko karibu na yeye, atakwambia hii ndiyo njia, ifuate, na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Siku ya leo tena ninapenda siku zote kutoa nafasi kwanza kwa mahusiano ya mwanadamu na Mungu Muumba. Vyote tulivyozungumza kuhusiana na opportunities na fursa haviwezi kuwa halisi kama maisha yetu yako mbali na Mungu. Kama ni watu ambao tupo kidini zaidi kuliko kuwa na mahusiano na Kristo. Ninaomba wakati huu, nitaomba na wale ambao kwa mara ya kwanza wanasema tunataka kumpa Yesu Kristo maisha yetu, nataka kuwa na mahusiano halisi na Kristo. Kwa hiyo kama unatutazama katika mitandao ya jamii au kama uko mahali hapo na unasema sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, sijawahi kutembea na Kristo, sijawahi kumuishia na kuishi maisha ya kumpendeza, basi utachukua hatua ya imani siku ya leo, utaponyosha mkono wako juu, alafu tuombe pamoja na wewe. Sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Nimekuwa mbali na wewe, nikiishi maisha ya kidunia. Ninataka niishi maisha ya kukupendeza, maisha ambayo macho yangu yatafunguliwa na nitaweza kuona fursa za kimungu ambazo zitabadilisha tabia yangu na kuniwezesha kuifikia ile hatima ambayo umeniandalia. Ninaomba unisamehe, unifanye kuwa mtoto wako. Asante kwa rehema yako, asante kwa neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo tunakuja mbele zako, Mfalme wa ajabu. Ninaweka mikononi mwako yule mtu, wale watu ambao wameamua kukugeukia wewe leo.
Ninaomba Bwana ukawaongoze katika maisha yao. Mfalme wa ajabu, ukawape kuifahamu kweli yote ambayo tunaisoma katika neno lako, wakaishi na kushirikiana na marafiki wanaokupenda wewe Bwana. Mfalme, wawezeshe kuelewa neno lako kila wanapolisoma kwa utukufu wa jina lako. Naomba Bwana uwape nguvu na uwezo wa kushinda kila siku iitwapo leo. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa tuseme amen.